المنهج الإسلامي هو منهج اليسر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر. الإسلام دين السماحة، الإسلام دين المحبة، الإسلام دين السلام.
Yule ambaye atakayewalingania watu katika uongofu akafanya kazi ya da'wa, basi atapata malipo sawa na yule ambaye aliyemlingania. Idhan utaona kwanza kazi ya da'wa ni kazi ambayo ina fadhila kubwa, na hasa kwetu sisi kina mama. Kina mama walisahaulika sana katika upande huu na makosa yalifanyika, lakini idaiya al-kabira baada Rasulillah alayhi salatu wassalam kanat Aisha radhiallahu anha, ndiye aliyemsaidia Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kazi ya da'wa. Alikuwa ni mwanamke, alimfundisha mwenyewe Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Aisha akafanya kazi ya da'wa. Hata baadhi ya fatawa al-ashab walikuwa wakichukua kwa mama Aisha radhiallahu anha. Kwa hiyo kina mama walisahulika sana katika upande huu, lakini katika kazi ya da'wa kuna uslubi da'wa, njia zile za namna ya kufikisha, kuwalingania watu, kuwaita watu katika mambo ya kheri, kuna namna yake. Ni lazima watu wasome. Leo uwanja wa dawa umeharibiwa, kuna makosa mengi yanafanyika katika dawa. Mfano, kukosekana hikma, kukosekana mauidhatun alhasana, au kukosekana mujadala alhasana, namna ya kuwalingania watu vizuri, au hata ile rahma, namna ya kuwachukua watu taratibu, hakupo. Na ukifeli katika maeneo hayo, maana yake ni kwamba unaweza kuwadhuru watu. Yako makosa ya kidawa. Mfano, mtu imetokea kule Umasaini, umemsilimisha yule Mmasai, baada ya kusilimu tu namwambia bwana, sasa baada ya kusilimu tunakwenda hospitali. Ana umri wa miaka 15, 20, 25, kwamba umemsilimisha siku ile ile, unamtaka akhitaniwe siku ile ile. Masai kakimbia. Kwanza hujamjenga katika iman, hajui maana ya khitani ni nini. Umemsilimisha leo leo unataka kumpiga mkasi, atakuelewa? Anakimbia. Ni kwa sababu tu uslubi dawa, namna ya kumfikia. Yani rajulun aslama al-yawm wal-yawm taqulu la budda min al-khitan, fafarra hadha ar-rajul wa taraka. Ya kukosa zile njia za namna ya kumchukua mtu taratibu. Kwani mtu akislimu siku hiyo, nani aliyekwambia kwamba lazima akhitaniwe siku hiyo? Sunna hiyo umeitoa wapi ya kulazimisha lazima iwe hivyo? Ni kukosa uslubi dawa, namna ya kuwachukua watu taratibu. Bashiru wala tunafiru, huku ni kuwakimbiza watu katika Uislamu. Tuwabashirie watu namna nzuri, maneno mazuri, tuwalete katika Uislamu, tusiwakimbize kwa maneno yasiyofaa au vitendo ambavyo vya kuwatisha. Na uwanja wa dawa umevamiwa. Na sisi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam tuna mifano mingi. Mathalan, mithalu al-a'rabi alladhi, mwambieni maneno laini, huyu ni kafir, mwambieni maneno laini.
Sikwambii Muislamu mwenzako unatakiwa umwambie maneno laini kiasi gani. Nyinyi alwaidhat ni madaia, lazima tujue namna ya kuwachukua watu vizuri. Au tumwangalie yule sahaba aliyekuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, idhin li bizina, nipe ruhusa mimi ya kuzini. Mambo yote nayaweza, lakini hili ya Rasulullah siliwezi hili. Masahaba wakamwona huyu jamaa ana ujasiri kiasi gani, anamkabili Mtume, anamuomba ampe ruhusa ya kuzini, wanataka kumvamia. Mtume akamwambia, la, msogezeni kwangu. Akasogezwa, anamuuliza, afatuhibbuhu li ummik, unapenda hilo jambo afanyiwe mama yako? Sema la. Afatuhibbuhu li ukhtik, unapenda dadako afanyiwe hivyo? Li ammatika, li khalatika, la lele, unapenda? Anasema sipendi. Mtume akaambia, wakadhalika nnas la yuhibbuna li akhawatihim wala li ammatihim wala, vile vile watu pia hawapendi waziniwe dada zao, shangazi zao, mama zao. Kama we upendi kwa hao, basi na watu pia hawapendi wewe uwafanyie. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam anamuombea yule mtu dua, anapata uongofu, alafu anamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba Mwenyezi Mungu nirehemu mimi na Muhammad. Hao jamaa walitaka kunipiga, lakini Muhammad umeninusuru na umeniongoza. Sio mtu tu amekosea anatukanwa, mtu amekosea tunamtoa katika Uislamu, yani tunakufurishana tu, yukafiru ba'duna ba'dan. Mtu kakosea hili leo ni kafir, murtad. Sasa uwanja wa dawa umeharibiwa sana, na hasa kwenye mitandao huko kumeharibika sana. Kina mama lazima tusome, tuwasomeshe watoto wetu vizuri. Generation yetu imeharibiwa. Adabu watoto wetu hawana tena, wala hawajali huyu nani wala nani wala nani, iwe rais, iwe waziri, iwe mufti, iwe shekhe, iwe imam, utatukanwa tu. Ukimuona yule anayekutukana hana kima chochote katika Uislamu, ni mu'min tu, lakini anamtukana imamu wake, anamtukana shekhe wake, anamtukana waziri wake, anamtukana rais wake, na wala sio Uislamu ulivyotuelekeza. Ad-dinu nasiha, uruhusiwe wewe kumtukana kiongozi wako. Lakini kwenye mitandao kumeharibika. Wewe likitokea jambo lolote, wewe fuata zile comment, utaona mambo watu wanavyoshusha vitu, na akianza mmoja basi na mwingine anafuata vile vile. Hakuna mwingine atawanasihi wale wa juu, jamani, sivyo mnavyofanya, la. Sasa generation yote hiyo imeharibiwa, ya, imeharibiwa. Ndio maana nikasema Uislamu umechafuliwa, ni lazima tuusafishe. Na ndio maana manhaj al-Azhar al-wasatiyya wal-i'tidal, leo tazameni maazimio haya, maazimio ambayo yamesomwa hapa ulimwengu huu. Tuna wenzetu ambao tunaishi nao, tuwape amani, watupe amani. Lakum dinukum waliyadin, lazima tuishi kwa amani. Sasa haya ndiyo mafundisho ya Al-Azhar Sharif ambayo sisi kama Al-Wa'idhat tunatakiwa tuanze kujifunza na tusome. Tusome. Mimi naishukuru sana Markaz al-Islam al-Masri. Tusome, kwa sababu bila ya kusoma kazi ya dawa itatushinda. Al-Basira, ad-da'wa ila Allah ala basira, ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izati al hasana. Pia ikaja qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani. Sote tunatakiwa tufanye hivyo.
Ni lazima tufanye kazi ya da'wa kwa kujua, sio kwa kubahatisha. Kwa hiyo kuna mambo mengi, adamu alhujum ala alashkhas bi asmaihim mathalan, yani tunawashambulia watu kwa majina yao. Katika kazi ya dawa, mtu akikosea umqabil hadharani kwa jina lake, haiwi hivyo. Mtume hakutumia uslubi huo, aliwastiri watu wanaokosa. Hata siku zile mnakumbuka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokaa na masahaba zake, wametoka wamekula ngamia zao huko wakakaa, mmoja akafusa. Kufusa mnajua Wapemba wako hapo. Alipofusa mmoja, hali ikabadilika pale. Lakini Mtume alichosema, alisema
Allahi taala barakatu. Kwa majina naitwa Ukti Maria Mtambo, ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Wanawake wa Kiislamu mkoa wa Dar es Salaam chini ya BAKWATA.
Ya labda mafunzo haya, nini uhusia wako kwa watu waliopata mafunzo na dawa ambao wanaenda sasa kufanya kazi?
Kwa kweli mafunzo haya yametupa motisha kubwa na mafunzo mazuri sana ambayo yanapelekea wakina mama kuweza kwenda kutoa elimu chini huko kwa vijana, watoto wetu na watu wazima ambao walikuwa hawajapata elimu utotoni. Mazingatio sisi kama wanawake, maana mwanamke ndio kila kitu. Umeambiwa ukifundisha mwanamama mmoja ni sawa umefundisha jamii. Kwa sababu tulipo sasa hivi kama tulivyoambiwa, ulimwengu umevurugika, ulimwengu umeharibika, yani watoto wamekuwa watoto hawasikii, wamekuwa watoto hawaelewi, kwa sababu hawana elimu ya dini, hawana elimu ya dunia iliyokuwa timamu. Kama tulivyopewa semina leo, tumeambiwa kila kitu ilmu, na ukiwa na elimu iliyokuwa sahihi, basi chini huko utakapokwenda kutoa dawa, utakapokwenda kuwafundisha watoto, utakapokwenda kuwaongoza watoto, tutaleta watoto wema na watoto bora. Na kitu ambacho kibaya sana sasa hivi kilichokuwepo cha ukatili wa kijinsia, watoto wetu wanafanyiwa matendo mabaya sana sana. Kama sisi tulipata mtoto mdogo wa umri wa mwaka mmoja katika kituo cha Mburahati, wallahi amebakwa. Mtoto amebakwa mwaka mmoja. Unavyofikiria wazazi, tukaenda tukafuatilia tukakuta yule mtoto hana wazazi, hana baba, hana mama. Sasa sisi kama kina mama katika JUAKITA tuna jinsia, maendeleo na watoto, tunafanya kazi kwa msisitizo aloutoa mama yetu Rais Mama Samia Suluhu Hassan. Siku ya watoto alitoa maneno mazuri ya kuhamasisha na ya kutufanya sisi wakina mama tuliokuwa tumepewa uongozi kuzidi kumsapoti Mama Samia. Na sisi tutamsapoti Mama Samia, tutasapoti maneno tuliopewa na Mwenyezi Mungu katika vitabu vyetu kwamba sisi wakina mama tutakapopotea tutawapoteza watoto wetu, lakini tutakaposimama tukaelimisha jamii, jamii kweli itasimama na tutaepukana na watoto ambao wanafanyiwa matendo ya kiukatili. Na kikubwa zaidi, tushikamane, tushirikiane katika kulitetea hili jambo.